Day,
Kukambika na Yesu.
Pathfinder Day.
Kukambika na Yesu.
Kanisa mtaa wa Nzuguni, Bwana ni mwema wakati wote. Ninashukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo na ambayo ni sabato maalum kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni inayofahamika kwa jina la siku ya watafuta njia. Na kumbuka mwezi wa 5 tulikuwa na siku ya wavumbuzi ulimwenguni, lakini mwezi huu wa 9 kila mwaka ni siku ya watafuta njia ambayo ikiangukia sabato ile ya 3. Kanisa la Waadventista wa Sabato linafahamu umuhimu wa umri kuanzia miaka 4 mpaka 30 ambayo inafahamika kama huduma za vijana. Kuanzia miaka 10 mpaka 15 ni umri ambao bahati nzuri waliokuwa hapa wametuongoza watafuta njia ni nani, wanafundishwa nini, wanahitimu vipi madarasa yao, waliomaliza tu kipindi kilichopita, wakitoa wito kwa wazazi, walezi kuchangamkia fursa ambayo Mungu amelipatia kanisa kushirikiana nao kwa ajili ya wokovu wao na utumishi. Kwa hivyo siku hii ya leo ulimwenguni kote inaitwa siku ya watafuta njia, na neno kuu katika siku hii ndio hilo waliolisema, kukambika na Yesu, Jesus comes with you. Watafuta njia wanaelekezwa, na ni somo maalum kabisa pia leo ambalo wanahitaji wajue Yesu anapiga kambi na wao. Naamini hotuba itakayofuata mtasikiliza vizuri, lakini ni siku ambayo inatia moyo watafuta njia, inatia moyo wazazi na walezi, kwa sababu chama hiki kinajumuisha wazazi wao. Maamuzi mengi na yote yanafanywa kwa ushirikiano uongozi wa chama pamoja na wazazi, na hata inapokuwa katika mikutano yao inashirikisha wazazi wao pamoja na wao na walimu, kwa maana ya uongozi katika chama cha watafuta njia. Na hii ni fursa ya pekee. Nimesikia tu mwendelezo wa tabia na makuzi kwa umri tofauti tofauti, mwitikio wao katika kweli za Biblia kwa umri tofauti tofauti, uelewa wao katika saikolojia na namna ya kushughulika nao. Na akaeleza, nilikuwa namsikiliza vizuri tu, akaeleza kabisa ya kwamba miaka ya 13, 14, 15 wataonekana tu ikiwa kuanzia miaka 10 huku wazazi wakishirikiana na kanisa waliwekeza vema, vinginevyo wana umri lakini hawatakuwa kwenye madarasa hayo, na sababu ziko na amezungumza tu kwa sababu ya muda wenyewe ambao wazazi wengi wanapaswa kufahamu, na ndio maana tunawatia moyo kuhudhuria mpaka madarasa yale, kusoma na kuelewa namna ya kulea katika makuzi mema kwa ufalme wa mbinguni, lakini na kuwa raia mwema katika dunia hii. Na jana tulikuwa tumealikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wa Dodoma. Tulikuwa Chinangali Park. Nchi nzima ya Tanzania, jeshi la polisi kushirikiana na wadau wote mbalimbali wako kwenye kampeni kubwa yenye neno linalosema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Na mimi nilipata nafasi kuwakilisha kanisa jimbo hili pale Chinangali, wakati mkuu wa jeshi la polisi na waandamizi wote chini yake na pamoja na mgeni rasmi aliyekuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, wakati kampeni hii inazinduliwa, na sisi tuliweza kueleza uhusika wetu ulivyo Na ambavyo tumekuwa mstari wa mbele, na tunafanya hivyo kushirikiana na wazazi. Tunatambua watoto ni wa wazazi na tunafahamu wazazi watawajibika, lakini tunafahamu pia kanisa linaweka mkono kusaidiana na wazazi katika malezi ya watoto. Mara ambapo huwa inaweza kusikitisha ni kwamba una umri. Unaona sasa hivi tumesema wakisimama kwamba makanisa ya matatu kasema wasimame wa umri huu mpaka umri huu, ambao kwa mfano kama unatafuta njia leo, siku tafuta njia, ukasema Pathfinder Day wasimame katika umri wa miaka 10 mpaka 15. Alafu upige picha uone kama wakwako naye anapatikana hapo, naye ni mwanachama, naye anashiriki kazi za chama ambazo ni mbili tu, ni wokovu wake mwenyewe, halafu na namna anavyoweza kumtumikia Mungu anapoendelea kukua. Sasa ukiangalia haya mambo mawili ambayo Mungu amelielekeza kanisa yaweze kufanyika, halafu muumini ambaye Mungu amempatia mtoto na amemjalia wa kike ama wa kiume, na unafanya mengine yote vizuri, unampatia nguo anavaa, unampatia chakula anakula, maradhi akiugua unampeleka hospitali, unafanya hiyo mengine vizuri tu, unampeleka shule na unakagua maendeleo anavyosoma shuleni na unaangalia namna gani anaweza kukua na namna hiyo. Lakini alafu inapokuja kwamba fursa imepatikana kama hiyo, namna gani kanisa litie moyo na mikono yako nguvu katika wokovu wa mtoto uliye naye na kwa ajili ya kumtumikia Mungu, halafu usionekane na juhudi katika jambo hilo. Hakuna jambo ambalo linasikitisha kanisa katika ngazi zote kwamba mzazi anapoona na halafu anashindwa kujali. Kwa hiyo nimesimama hapa, sio mpaka niseme wazazi wangapi wana watoto ambao hawako kwenye vyama, ila kwa sababu umesikia hili jambo jema, ninawatia moyo wazazi na walezi kuhakikisha watoto wenye umri huo wa miaka 10 hadi 15 watafuta njia, lakini wenye umri wa miaka 4 mpaka miaka 9 wafumbuzi. Na unaona wenzao wako hapa wameketi kutoka katika makanisa haya yote matatu kwenye mtaa huu wa Nzuguni, na wale ambao pia wana vijana ambao tayari wanaitwa mabalozi kuanzia miaka 16. Hii yote ni msaada wa Mungu kutia moyo wazazi na walezi kupitia kanisa kwa wokovu wa watoto na vijana katika familia za watu wa Mungu. Na hivyo ninawaombeni sana kutembea na ratiba hii katika mafunzo ya madarasa, katika mafunzo ya mikutano ya vijana na kwa ajili ya mahitaji yao yanayohitajika katika vyama vyao husika. Gharama zao ni kulinganisha na wokovu wao, na kanisa linawapatia motisha katika mavazi, kwa maana ya nembo, kwa maana ya hizo nishani zao, kwa maana ya pini, kwa maana ya zile tunu wanazopewa kwa madarasa mbalimbali na ujuzi mbalimbali wanaojifunza. Ni sehemu ya motisha, lakini kanisa linawekeza sana kwenye akili zao kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima wa milele. Hebu ona nafasi hiyo na shirikiana na uongozi wa kanisa kuona ya kwamba unakuwa na sehemu muhimu mno ya wokovu wa watoto na vijana. Wangapi wamenisikia wazazi? Nyosheni mikono. Wazazi waliosikia, hebu nyosheni mikono. Wazazi ambao hawajasikia nini nirudie, nyosha mkono. Asante. Mwezi wa 10 tarehe 6 hadi tarehe 12, na bahati nzuri imetangazwa hapa na mzee wa kanisa, tutakuwa na semina ya muziki itakayofanyika Ipagala, kanisa la Waadventista wa Sabato, na matangazo yamekwisha kutolewa. Hata leo nimerudia tena kwa wachungaji wote wa jimbo kuthibitisha uhusika wa wajumbe kwenye mkutano huo. Na kanisa letu Tanzania nzima liko kwenye mchakato wa matengenezo ya ibada ya muziki kwa waimbaji wote, kwaya, vikundi vya kwaya, matumizi ya vyombo vya muziki katika kanisa Tanzania nzima la Waadventista wa Sabato.
Kwa hiyo hii semina ni mojawapo ya juhudi ya kanisa kuona ya kwamba tunarudi kwenye alichosema Mungu. Na sisi kwetu hapa hatuko mbali kama wanaotokea Kiteto, wanaotokea Mpwapwa, wanaotokea Kibaigwa, wale wanaotokea kule Mlijo, Chemba, Chikogoro na kwingine. Sisi inafanyikia hapa. Mwezi wa 4 tulikuwa na semina hii kwa mkoa mzima wa Iringa na ilifanyikia Mafinga. Wote waliohudhuria walikiri Mungu ana nia kwa ajili ya kutuokoa. Kwa kuwa sisi tuko hapa, fuata maelekezo tuliyotangaziwa na una nafasi ya ukaribu ya kuhudhuria kulingana na taratibu zilizowekwa kwenye maelezo, kwenye barua na matangazo. Kwa hivyo kwaya, waimbaji, watunzi wa nyimbo, wanaocheza vyombo vya muziki kanisani, waratibu wa muziki, wazee wa kanisa na sisi wachungaji ni sehemu muhimu mno ya semina hizo. Lakini mwezi wa 12, idara ya huduma za vijana, vijana wakubwa wa mabalozi, kuanzia umri wa mabalozi, Union ya Kusini mwa Tanzania. Hii nayo ni bahati nzuri, tunakutanikia Ngumbi, mtaa wa Ngumbi, ambayo ina mambo mengi. Union ya Kusini yote, vijana kuanzia mabalozi na kuendelea, wote tutakutanikia katika jimbo letu hili na mtaa ule wa Ngumbi na eneo. Wale ambao walifanikiwa kwenda kwenye mkutano ule wa watafuta njia, kambi ya watafuta njia ilifanyikia eneo hilo hilo mwezi wa 6. Kwa hivyo tutafanyia hapo, na mwezi wa 10 tarehe ambayo tumekuwa tukitangaziwa ndio itakuwa ina expire kwa ajili ya viingilio vyetu vya shilingi za Tanzania 25,000. Na hivyo mwezi wa 12 vijana wote wakubwa tunakutanikia pale Union ya Kusini mwa Tanzania kutoka conference zote tatu, Seki, ECT, Southern Highland Conference na field mbili, Lake Tanganyika Field pamoja na Central Tanzania Field. Kwa hivyo thibitisha mapema uhusika wako kwenye mkutano huo muhimu sana, ambao maudhui ya mkutano huo yameelezwa kwenye barua, na ninapenda niwajulishe bado kwetu ni faida, maana ni umbali mfupi mno hapa na Kibaigwa kwa mbele kidogo utakuwa umeingia eneo la kambi ambao ni Ngumbi. Lakini pia ninawiwa kuambia jambo hili, tarehe 29 ya mwezi huu wa 9